Work closely to government, TAWA, and all the relevant stakeholders to ensure that this investment bring in benefits and development to Tanzania government and nation.
Ni hafla fupi ya ukabidhiwaji wa vyeti vya umiliki wa baadhi ya maeneo ya vitalu vya uwindaji wa kitalii katika ardhi ya Tanzania. Hatua ambayo imetajwa kuwa muhimu, akram na adhim katika mustakabali mzima wa maendeleo ya maeneo haya ambayo yametajwa kuwa vinara katika biashara ya uwindaji wa kitalii.
Issuing of the certificate of allocation of these new outfitters is in line with implementation of the ruling party Chama cha Mapinduzi manifesto, from the fact that the government will earn a total of US dollars 968,000, equivalent to Tanzanian shillings almost 2.5 billion, as hunting block fee per year. Hunting industry now in China and many other places is certainly growing, and Chinese are spending more on international travel than ever before. So Tanzania has taken a bold measure to promote our destination with attracting thousands of many different travelers, including Chinese travelers, towards exploring this amazing destination.
Yusufu Kabange ndiye kaimu kamishna wa uhifadhi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA.
Maeneo yalikuwa wazi, yalikuwa hayana uwekezaji, maana yake tulikuwa hatupati kipato chochote. Sasa hivi tunaenda kupata kipato ambacho kitaongeza nguvu ya kufanya uhifadhi na kuhudumia shughuli za jamii hasa katika maeneo ambayo yanapakana na maeneo ya hizo hifadhi, na nguvu pia ya ulinzi wa maeneo pia. Ni kwa mara ya kwanza tunapata wawekezaji kutoka katika nchi ya China, na haya yote ni kwa juhudi aliyofanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana, tunaona matunda yake kwa kutangaza utalii kupitia filamu ya Amazing Tanzania. Hii filamu ilizinduliwa China na
And also we increased efforts to protect the wildlife and conserve the environment. As we know and we understand that the wildlife is the wealth given from God, and together with our fellow operators, we will stand sustainable, maintain and management this wealth.
Mimi naitwa Dr. Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara, na hapa ni ndani ya jiji la Dar es Salaam, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time.